Waislamu, hivi karibuni, sijui kama tumepata taarifa, lakini nasikia kama vyombo vya habari viliwahi kutoa taarifa hii. Kuna mmoja katika mama mmoja ambaye aliulizwa swala hili ibidi mhusika aliulizwa aweze kumjibu huyu kijana, lakini asili yake ilikuwa ni hivi: mama mmoja kafiwa na mme wake. Baada ya kufiwa na mme wake, mme wake alikuwa kidogo ana uwezo mkubwa, kuna mali nyingi sana. Kwa hivyo mama huyu akaona watu wanamshughulisha kwa ile mali, wakiwemo ndugu zake bwana. Sasa yeye anataka mali. Angalia mwanamke huyo anataka nini? Anataka ile mali. Akamwendea mtaalamu, mganga, nahitaji mali hii, hawa watu nataka wanyamaze, waniachie mimi, nifanyeje? Mganga akamwambia, miongoni mwa masharti ili linaweza kulifikia, lakini sharti, fanya ufanyavyo. Marehemu akuacha mtoto, kaacha mtoto. Anafikia umri gani? Kwa sababu umri wake ni umri kadhaa, hajafikia bale, lakini anakaribia. Tengeneza mazingira, huyu mtoto huyu wako huyu akuoe, au ndo mume wako. Ukiweza hayo, basi ujue kwamba hawatokuuliza kwa chochote. Kila mama yule katengeneza mazingira, kamzoesha mtoto mambo yasiyofaa kuzoeshwa, kafika pala mtoto naye kazoea, kaingia. Mwisho wa siku mama kakamata ujauzito kwa mtoto wake. Anarudi kwa mtaalamu kwenda kumwambia nimefanikiwa, ili ampe zaidi mkanda wa jambo, afanikiwe kwa alivyokusudia. Kwa Mungu wake ameshakufa. Mama anatapatapa sasa, hajui afanye nini, huku mjamzito, mimba ya mtoto wake, mganga alikuwa kaenda kamwendea, ameshakufa. Subhanallah, yule mganga kamuongoza mtu katika mambo ya shirki, amekwenda mbele ya Allah na mama katekeleza. Na wangapi kawaelekeza kufanya hivyo? Wangapi? Ana nini mbele ya Mola huko aliko? Yule mama akarudi sasa, anafikiria afanyeje. Akaenda kujiuliza kwa baadhi ya mashekhe, akaambiwa, bwana wewe kwa hilo usharitadi. Ule mama anaona sasa jambo lishatoka mitaani, aibu. Kwa hiyo akahisi atafute njia, ile mali kwa anaitaka sasa hana raha naye tena. Kwa ile mali atengeneze maisha, aondoke nchini, aende mbele kwa mbele, akazalia huko nchi za nje huko, sio hapa. Kaondoka, kawahi kuondoka safari, lakini safari yake hiyo hajaweza kuhitimisha, kajifungua akiwa njiani. Bahati mbaya mama akafariki, lakini mtoto kabakia. Huyu mtoto sasa yeye amekuwa kuwa, amekuwa kuwa, amekuwa kuwa, kapata historia ilivyo na mazingira ilikuwaje. Kwa hiyo anajikuta kwamba anaishi mtoto ana kakake ambaye ni baba yake, kaka ambaye ni nani? Baba yake. Sasa anaulizia, hii mali iliyokuwepo nifanyeje mimi? Hii mali ambayo ipo, mama kafa kaiacha, baba kafa kaiacha, mwanaye ambaye alimwacha yupo, lakini mimi nimezaliwa kupitia kwake, mama ndo kashakufa. Hii mali igawe vipi? Igaiwe vipi? Hilo swali limebakia mbele ya wahusika, katika wahusika masuala haya, jawabu apewe kijana huyu kwa kazia hiyo. Hao ni Waislamu, tumefikia kiwango hicho kwa sababu ya dunia yetu na tunavyotaka sisi, tunafika pala tunamkufuru Mungu kwa sababu ya kutaka nini? Huku tunaambiwa lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi dhalimina. Adhabu hii haishii kwa yule kafiri aliyemkataa Mola, lakini pia dhalimu anayemjua Mungu akawa kinyume na anavyomjua Mungu akafanya anavyotaka yeye, pia naye ni miongoni mwa watu ambao watapata adhabu za aina hii. Kitanda chao ni moto wa jahannama, hakuna badala. Shuka yao ni moto wa jahannama, hakuna badala. Hasa anayesema kwamba hapana, moto haitokuwa kichocheo cha miili yao wa makafiri, anakamata wapi? Ameshika upande gani? Na aya ndio hizi ambazo Allah anazungumza. Ya Rabbi, sisi waja wako ni dhaifu sana, na kuomba hidayah kwako. Haki tulitambua, tupe taufiki ya Rabbi tuweze kufanya kazi, na ile ambayo si haki tumetambua, tupe nguvu kuweza kuiacha insha Allah taala.